Asilimia 0.
Wewe. Mimi najipitisha pitishaji kizembezembe kama hivi afu na mali afu sisi tunakaa kwenye maisha ya sawa. Sasa nisikilize. Unasogea hatua tatu mbele. Hatua tatu mbele. Alafu unanitazama. Ole wako upige kelele. Ole wako upige nini? Kelele. Haya. Piga hatua tatu. Hapo hapo wewe. Geuka. Nimeenda longi kinyama ise. Nakuibia mtu mzuri. Kama nini? Mimi nimekuotea tu, najua tena maisha ya sawa. Nisamee bure sawa. Shika simu yako na mkoba wako.
Asante.
Siku nyingine uko unapita hapa kwa makini. Sio mimi tu, kuna mtu mwingine yupo huko. Anakipaa kama ndobe. Huyo ana mapenzi hata kidogo. Ila mimi siko fresh hapa. Nisaidie hata buku au 2000 tu mimi nikapate nani hapo? Msosi.
Vichocholoni kukaba ndio kazi yake, ghafla napita mlembo muuni akateka, na vyote alivyo navyo muuni kabeba. Ila mapenzi bana, hisia zake hazifichiki, muuni akawa dhaifu kwa mlembo kisa mapenzi. Asilimia 0 alivyozania kwake imekuwa ndivyo sivyo.
Enda.
Asilimia 0 baada kutatua kaenda kuzidisha tatizo. Asilimia 0 alivyozania kwake imekuwa ndivyo sivyo.
Wadoko. Wa baba Katindi. Wa mwanangu Doko. Abu fi.
Finoga.
Sasa bwana unakaa kiboya boya wakati kuna ajali imetokea huko, unakaa kiboya boya huko. Wewe vipi wewe?
Kuna kitu yoyote umekiona hapa?
Hamna.
Lodi, kuna ajali gani huko?
Alo mwanangu, kuna ajali ya basi imetokea kwa basi ilipakia maiti, maiti yote imefariki mwanangu.
Sikiliza, tena bado kajifanya kama tunawakomboa marehemu, afu tunachukua waleti zao na mikoba yao, sawa?
Ah.
Twende.
Choka kijana, kutafuta hela so rahisi, kuzishika kwake ni mtiti. Aso zake nazo so rahisi, unaweza force na hela ushike.
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Hiki kijiji sasa hivi ni tofauti na vile ulivyokiacha. Kijiji hiki kina wauni, acha kabisa. Chochote utakachokiweka nje tu wenzako wanaiba. Na nina imani huyo muuni uliokutana naye huyo kidogo ana roho nzuri, lakini ungekutana na wauni wale wenyewe kabisa kabisa waliobebea na hiki kijiji wanatisha mwanangu. Nikwambie kitu Bite, sisi wenyewe tunakojoa ndani kwa kuogopa hao wauni wa mtaa huu, ni wabaya. Hata ujio wako mwanangu, kuwa makini, sio leo tu. Na hivyo wamekuona mgeni umetoka mjini uko Dar es Salaam, watakufanyia kitu kibaya kila siku, watakufuatilia mno. Ikiwezekana shinda ndani mwanangu.
Ila tuachane na mimi naona sasa hivi ningepata maji sasa hivi nioge.
Hata usijali mwanangu. Sasa twende ukaoge, ubadilishe na nguo, tuangalie sababu mwingine. Marufuku kutoka nje Bite, nakwambia.
Sawa.
Ukibishana na mimi kitakukuta kikubwa.
Chinanga, samani mpenzi wangu.
Unataka nini tena?
Mimi unajua nimekaa hapa lakini sina amani. Kwa sababu nyumbani nilikotoka nimegombana na kaka. Na mpaka sasa hivi sijui kama yupo kwenye hali gani.
Sijakuelewa bado unamaanisha nini? Hebu nenda kwenye point.
Yaani namaanisha kwamba nilikuwa naomba kwa muda huu niende nyumbani. Kwa sababu kipindi nagombana na kaka mimi nikaondoka kwa hasira na sijui kama kaka saizi yuko kwenye hali gani.
Unajua nini Tabu? Wewe ni mtu mzima sasa hivi. Na ndio maana hata vitu tunavyofanya ni vya kiutu uzima. So kuna muda huo unakaa na kufikiria nifanye kipi ambacho kinaendana na muda wangu sasa hivi. Sawa? Just imagine sasa hivi nikuruhusu uondoke nyumbani. Jua lile limezama. Unafika nyumbani saa ngapi? Kutoka hapo mpaka nyumbani kwenu kuna distance kubwa sana. Utafika night, na ukifika night lazima kakako atake kujua ulikuwa wapi mpaka unarudi usiku. Maswali yamezidi. Hujiulizi? Eh? Mwacha hizo bwana. Eh? Sikiliza basi. Unajua hii ni kama half time tu. Sawa, nimetoka naenda kujisaidia mara moja narudi, tuje kuchapa kama kawaida. Hebu rudi ndani bwana, utaondoka kesho asubuhi. Sawa?
Kweli mimi natamani sana kubaki. Lakini nitakapobaki hapa nitakuwa sina furaha kabisa.
Come on. Unakosaje furaha wakati unalala na furaha yako? Uko serious? Tabu. Aha, kwa sababu mimi nahisi kuna namna hivi wazazi wako walikosea sana kwa kuita Tabu. Ufananie kabisa na jina lako. Hebu rudi ndani bwana, chimba. Nenda basi.
Sawa basi. Mimi nakusikiliza wewe kwa sababu nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, poa.
Chombo ya bosi.
Yake. Asilimia zilo alivyozania kwake imekuwa ndivyo sivyo. Kama ilivyo kawaida mapenzi hayafichiki. Dada kajeuri asikika kakisema na maneno makali matusi yake.
Wananiita Doko aka Kipala Ingwe, Ngumbe la Nyani, Makumazan na jina jipya wananiita Kichwa Ududu. Nimesemaje hapo?
Kichwa ududu.
Nimesemaje hapo?
Kichwa ududu.
Ududu ya ududu.
Yaani kusema cha ukweli bwana Blaza, wewe unatisha. Na mimi nataka nifanye mpango, unajua siku mbili tatu hizi nikupeleke kwa jamaa pale ka mixing na wanasema je?
Alafu jua mtoto nisikilize. Unajua mimi depo zako sio kama nazikubali au Ana kila siku nakuja skani hapa, lakini vitu unaniachia mwenyewe tu, hata mafegi nini haupigi. Wewe una tatizo gani wewe mwanangu?
Sio kama hivyo bwana bro, mimi masuala sigara sigara mimi siyapendi hayo. Mimi napiga vitu vigumu. Kuna ile moja tu ngumu kumeza, ni ukimeza pop. Yaani kwanza ikifika hapa mdomoni lazima utulie kwanza, na kuna isikilize inavyoshuka pa mpaka inafika. Iko kitu kizito ukiona meupe, ila meza sasa uone ngumu kumeza hiyo. Mimi sivuti mambo hayo.
Vipi wazee?
Watu kwa wewe mwanangu, unaingia skani ya watu unanyatanyata kama yeye, si tumeiba mavi, nini shida?
Mimi naona muda huu mngekuwa mpo nyumbani sisi na familia zenu, basi mngekuwa mnaongeza watoto. Ila sio hiki mnachokifanya hapa ndugu zangu. Sio sawa kabisa. Acheni haya mambo. Yaani kama wewe kaka, wewe kichwa ndio kimetoboka kabisa. Yaani akili hamna kabisa. Hivi hapa mtaani kuna vijana wadogo sana sasa hivi wanaiga mfano wako. Kwa dogo anaitwa Kifundo. Kuna Ngwaru. Wote wamepagawa kwa ajili yako. Hebu angalia jinsi ulivyonyoa hivi. Na wewe naye. Sasa umenyoaje hivi? Wewe babako alikuwa anakutegemea sana wewe. Lakini umenyoa upumbavu kama huyo jamaa. Hebu acheni ya mambo yana muda, ashapita na wakati, nyinyi watu wazima sasa hivi.
Unajua mimi nimenyamaza kimya, sio kama mshikaji ameongea maneno yake ameniingia sana. La, yaani neno lako wewe limeingilia hapa limetokea huku. Nikupange tu mwanangu, alafu nisikilize. Haya maisha. Na katika maisha kila mmoja na mfumo wake wa kuendesha. Oya babu, mimi mwanangu sifai hata kidogo. Yaani mimi nacheka cheko moja tu ha, alafu nanuna. Oya, Yaani uno anasema sijui 32 45 sio 26. Mimi namba yangu mwanangu haigawanyiki. Yaani popote pale eleweki. Yaani inasebenza kote kote. Babu nisikilize. Wewe sio pasta wala sio shehe. Useme sisi tuete mahubiri hapo tupangilie misondo, sisi hatukuelewi. Kwanza mwanangu jikatae tu. Jikatae ili tusigeane lawama za kijingajinga. Wewe kichwa ududu. Kichwa ududu wewe kweli, kichwa kama tofali, wewe mpuuzi. Mwambie ondoke huyo.
Oa. Wewe kafanya mambo yako, achana sisi. Kuna kuelekea makisito kuja kutokonyola. Wewe nenda hapo.
Sema fresh, mimi naenda, ila hii ilikuwa kwa ajili yenu. Matokeo mbadilike, mtoke kwenye hiyo hali.
Babu sepa.
Baridi, ila acheni hayo mambo. Hayafai.
Wewe
Alokanikata moto kweli bro, unajua.
hivi ukiangalia Yusuf anaifananisha na Dija mkuu wa Kindi. Amrishpur, Palishilal au Tania.
Ah. Alipo kicheki kama huyu nani Arnold Schwarzenegger.
Puze, swadu wa Kindi upo Marekani.
Au Sensia Kidoti.
Wewe.
Mfanana Sensia Kidoti. Ah, huyu Sherman King Aljun. On back. On back. Ule ah!
Mwanangu funga mali,
Mama.
mimi sasa hivi umri wangu umeshaisha, na unajua mdogo wako Tabu bado mdogo sana. Kwa hiyo mimi ninachoomba umsimamie Tabu asome mpaka amalize shule. Ikitokea mimi nimeshaondoka duniani hapa, basi wewe ndio utakuwa kiongozi mkubwa, maana najua muda wangu nimeumeisha kabisa.
Mimi kwanza nikutoe hofu mama kwenye hilo. Na mama, mbona umewahi sana kutanguliza masuala ya kufa kufa mamangu? Mama, kwenye huu mtaa huu kuna wazee wengi sana na wana umri wa miaka mingi sana kuliko hata mama yangu. Mimi kwanza kwenye kufa mama hapo kwa kwanza nipatoe. Na watu tuwe na mawazo hayo. Ila mama nikutoe wasiwasi pia kuhusu Tabu. Mimi Tabu ni mdogo wangu mama, na nipo mimi na yeye tu. Hivi mama, unahisi mimi nisipomlea Tabu nitamlea nani? Mama, mimi nakuhakikishia nitamlea Tabu kama mdogo wangu mimi. Tabu mimi ni damu yangu. Na endapo mama itatokea mimi Tabu sijamlea kipindi ya upo, basi mimi nakuomba mama, radhi yako ije mimi ni dhuru niharibu.
Mwanangu,
Mama.
najua umeweka ahadi. Ahadi yako uje uitimize mwanangu. Usipotimiza hiyo ahadi mwanangu, itakuja kutafuna sana katika hii dunia na utapata shida sana. Lakini ninachokuahidi mwanangu, ukitimiza yote hiyo ahadi yako, basi maisha yako wewe na mdogo wako yatakuwa mazuri sana katika hii dunia.
Kaka na tafakari, dada kapatwa na nini? Shule taki tena na nyumbani kisilani, ile mipango malengo vyote vimepotea. Asilimia zero alivyozania kwake imekuwa ndivyo sivyo. Asilimia zero baada ya kutatua kaenda kuzidisha tatizo. Kwa sababu ya msongo wa mawazo kaka kadata, kapambana sana msaada kakosa.
Oya Bogojo. Oya Bogojo.
Eh, mwanangu. Ndio mimi Bogojo mzee wa kubogojola.
Oya mwanangu, kuna kitu nimekutana nacho iko. I say, katika maisha yangu sijawahi kufikiria hata siku moja. Yaani hata siku moja mwanangu. Unajua jana ulivyoniacha pale nikakata kona hivi. Huwezi amini mwanangu. Nikajua nimemwotea mtu.
Pa! Oya, kumwangalia mtoto mwanangu so siri. Yaani moyo wangu wenyewe ulifanya kama umepigwa blashi hivi. Mwanaume nikajikuta nimefizi. Oya, mtoto mrembo sijawahi kuona hata siku moja. Yaani idema mzima hii sijawahi kuona kama yeye. Oya mwanangu, si unanielewa mimi mwanao? Siandafi hivyo vitu, lakini kwa yule mtoto sio siri. Yaani mimi nimezimika. Yaani nikajikuta mwanaume, yani nilimchukulia kila kitu afu nikamrudishia mwenyewe, alafu nikamwambia oya nenda. Yaani hapa najiuliza maswali mali mawili. Yule mtoto mimi namuonaje au nampataje? Oya, sikufichi mwanangu, mimi nimependa.
Ah! Alo, makweli wahenga walisema cha ukweli unajua. Walisema oh, mapenzi hayanaga komando. Kwenye mapenzi komando hamna. Ndio haya. Yaani wewe komando wako wote na ukukubali leo hii umeenda kuzama kwenye mapenzi kiboya kiboya bwana Doko ya kwenye mapenzi tu. Ah! Mimi kwa kutegemea uje jemedari wangu wewe. Sasa leo inakuwaje kiboya kiboya kuzama kwenye mapenzi? Mimi mwenzako masuala mapenzi siyataki.
Kwa hiyo unaona mimi kama mshenzi au sio? Wewe nisikilize. Yaani kitu ambacho mimi nimekizungumza hapa ni hisia zangu tu. Alafu kimetoka ndani ya moyo. Oya, nakwambia kweli yani.
Vipi wazee?
Alafu mara kwa mara nakwambia masuala kwa wazee achana nayo. Mzee nani hapo? Abe kawachizi.
Wewe mbona sikuelewi wewe? Unakuja unacheka cheka alafu unagongea. Wewe usipime maji wewe mwanangu, nisikilize. Yaani wale uliotuambia jana usiku sio kwamba ametoka katika akili yangu. Nakumbuka kila kitu. Wewe huyo ndio uliosema kabisa, oya badilikeni, hivi vitu mnavyovitumia sio vizuri. Alafu sasa hivi unakuja unasema unataka kitu. Unamaanisha nini? Unatukebei au sio?
Tabu. Tabu.
Kwa hiyo hiki unakiona tabu au sio? Wewe nisikilize. Wahenga wanasema mtoto akilia wembe
Uache mkate
asisikia la mkuu.
uvunjika guu.